Naam, turudi humu nchini na tufululize hadi kaunti ya Siaya ambapo polisi walilazimika kufyatua risasi hewani na kuwarushia vitoza machozi wakazi wenye ghadhabu waliovamia vituo vya polisi vya Kowet na Ndere kaunti hiyo ya Siaya ili kuwatawanya wakazi waliokuwa wamefika kumsaka mshukiwa mmoja wa uhalifu aliyedaiwa kutafuta hifadhi katika vituo hivyo. Wakazi hao waliandamana kufuatia mauaji ya watu watatu jana usiku. Wakati wa maandamano hayo, wakazi hao waliteketeza pikipiki ya mshukiwa huyo na nyumba za washukiwa wengine wawili wa uhalifu huo. Huyu hapa Kasichana Masha na mengi zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa mjini Siaya hii leo. Wakazi wenye ghadhabu wakishiriki maandamano kufuatia mauaji ya watu watatu jana usiku na watu wasiojulikana.
Juzi juzi tu walikata mtu wa M-Pesa. Sasa tena jana tuliamka asubuhi tukapata watu watatu wameuawa na mtu mmoja.
Wakazi hao walitishia kuvamia vituo viwili vya polisi ambako washukiwa wawili wa uhalifu walikuwa wakizuiliwa huku wakishutumu polisi kwa ongezeko la visa vya uhalifu.
Hatuwezi enda mahali enforcement anytime, hatuwezi shika hawa watu wametuua sisi kila saa.
Waandamanaji hao pia waliteketeza nyumba mbili za washukiwa hao na pikipiki ya mfanyabiashara mmoja anadaiwa kuwa kiongozi wa genge linalodaiwa kusababisha visa vya ukosefu wa usalama katika maeneo ya Nyalgunga, Got Oyenga na Gombe. Mmoja wa washukiwa aliyepigiwa kitutu na wakazi hao alipelekwa katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Siaya.
Mimi amekataa hii maneno ya watu kuua saa hiyo, saa yote, saa yote mtu kukufa.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Siaya Michael Muchiri alithibitisha tukio hilo na kusema kuwa washukiwa hao wanazuiliwa na polisi na kwamba watafikishwa mahakamani hapo kesho, huku akionya wakazi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao. Kasichana Masha, Darubini Wikendi.